Mara nyingi inakuwaga ni wakati mzuri sana nikiketi hapa na nikiambatana na mtu ambaye nafahamiana naye hata nje ya hizi kamera, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tunapata nafasi ya kuvizungumza kutokana na ule uhuru wa mimi na yeye kujuana moja kwa moja hata kabla hatujaanza kuzifahamu hizi kamera. Leo niko na Jimmy Manzaka.
Baba.
Kwema?
Pamoja sana.
Shwari.
Kama kawaida.
Ni muda mrefu sana my brother.
Tabulele tu.
Ni Tabulele. Sasa ukishasema hilo Tabulele, watu akili zao moja kwa moja zinaenda kwenye game.
Ya, game lazima wajue Tabulele, Tabulele si daima mbele. Unajua Yanga iko na nembo nyingi. Ukishaangalia Yanga, so mimi mwenyewe si unajua tena. Shabiki, mwanachama, kila kitu. So nilikuwa naongelea hata nikianza vitu vyangu lazima nianze kwanza na Yanga Africa.
Na Young Africans.
So Tabulele salamu yetu. Yaani Tabulele la. Ikikwaza unajua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mpaka leo bado watu wanasalimiana hivi.
Ni la tu. Ah, ni hivyo hivyo. Yaani ukiumwa wewe mwenyewe utajijua. Lakini mimi nakusalimia siko ni sindano. Lakini sisi tumekuja na hii tano. Unajua kitabu alikuwa anasema bana nipe kofi.
Nipe tano.
Nipe tano. Sasa hivi tano tumetoa sisi.
Sasa hivi ni hivi.
La.
Afu tunamaliza hivi.
Basi.
Sawa bwana. Jimmy, wewe ni shabiki wa Young Africans. Lakini pia wewe ni mwanachama hai wa Young Africans. Ni kitu cha kujivunia kwa club kubwa kama ile kuona mtu ambaye una asili ya Kongo pia, alafu unakuwa shabiki kindakindaki na unakuwa mwanachama uliye hai. Maana kuna wale ambao wako kule Young Africans kiendaga kule wanawapokea, wanawaimbia tokea airport, sio hotelini mpaka kwenye pitch, wanawasupport kwa kiasi kikubwa. Wale wengi wanaweza kawa mashabiki kushinda kuwa wanachama. Yaani ukijaribu kutafuta kadi za wanachama pale unaweza ukazipata. Sio kama hautozipata, utazipata. Lakini kumkuta kabisa ni mtu ambaye ana asili ya kule afu anakuwa mwanachama, mimi lazima nikupongeze.
Ya, asante sana.
Natamani kujua historia ambayo iko nyuma yako wewe na Young Africans mpaka ukaamua sasa mimi bwana, mimi nakuwa mwanachama. Liwalo na liwe, hela yangu naiwekeza na mimi walau kipande kidogo cha hela yangu kiende kwenye klabu yangu.
Unajua Young Africans ina historia nyingi sana na Wakongo. Young Africans ina historia nyingi kubwa, kubwa sana ndani ya Kongo.
Okay.
Okay, isitoshe sisi tunaweza tukasema kama Yanga hatukuwa tunajua kama ni timu enzi sisi tunakuwa.
Okay.
Sijui unaelewa.
By the time Congo upo.
Bado tuko Kongo. Lakini kulitoka nguli wa muziki, wa dance, muziki wa rumba. Ule wanaita elephant, maana elephant tembo.
Tembo, yes.
Maana elephant tembo kama Pepe Kalle. Alimba nyimbo. Unaelewa, nakumbuka enzi zile ilikuwa kina Pepe Kalle, kina Madilu System, kina Papa Wemba ndio walikuwa kwenye top, sio ya kina Fally Ipupa sasa hivi ya kina Ferre Gola ndio walikuwa kwenye top.
Ferre Gola, yes.
Sasa wazazi wetu sisi ulikuwa kwa mdogo kuna sema Yanga Afrika, Yanga moja ya kimataifa. Sijui unaelewa. Sasa unajua hii nyimbo ipo kwa Kiswahili. Sasa siko kama Kongo hatukuwa tunajua kama nyimbo mtu anaweza kaimba kwa Kiswahili. Najua nyimbo anaweza kaimba. Ya melody ya Kiswahili ni ngumu sana. Kiswahili kuimba kwenye nyimbo ni ngumu sana. Na hata wale kina Papa Wemba, kina Ferre, kina Fally Ipupa wapatie Kiswahili waimbe. Itakuwa ni vigumu sana. Sisi tunajua melody ni Lingala. Ndio maana nyimbo nyingi za Kilingala ziko za Kongo ziko kwenye Kilingala na Kifaransa hivyo.
Yes.
Sasa Pepe Kalle alikuja na nyimbo ya Kiswahili. Kongo kuna sehemu ya Waswahili na Wangala. Kuna baadhi ya Wakongo wanaongea Kiswahili na kuna baadhi ya Wakongo hawajui Kiswahili.
Okay. Yeah.
Ukienda Kinshasa ni Lingala tu. Ukianzia Lubumbashi kushuka mpaka Goma, Bukavu, kwa ni Kiswahili. Sasa ile mimi ni Mswahili. Mimi ni Mswahili.
Yes.
Mimi nyumbani ni Bukavu. Unaelewa? Sasa inakuja kutokea ile nyimbo kwa sisi watu tunajua Kiswahili ilituingia sana. Unaelewa?
Sana yani yenyewe.
Ikatuingia sana. Ikatoka pale, mimi pale sijajua kama Yanga ni timu. Mimi najua kama ile nyimbo ya Pepe Kalle naona si wazazi wangu walikuwa wanafurahia ndani. Nilikuja Burundi. Enzi sasa mimi nakuwa mtu sasa mwenye akili yangu, mwanamuziki nini. Naanza jitafuta sasa kwenye maisha sasa.
Unajitafuta hapo kwenye maisha sasa.
Ilifika sehemu moja nilikuwa napiga karaoke. Kuna Mwarabu fulani hivi anaitwa Mshengi Shangani. Wasanii wote wakubwa wale wa Burundi, akina Fariaz, akina Lolilo, yeye ndio anakamata sana. Mimi akanikamata yule Mwarabu. Nikawa kama mwanamuziki alikuwa anaimba rumba.
Wale wanaimba nyimbo za wengine wanaimba nyimbo zao za kibongo flavor, wengine wanaimba nyimbo za kizungu nini. Mimi sasa nikakuwa kama mimi naimba rumba. Sasa siku moja akakuja kuniambia, kijana wangu, nataka uniimbie nyimbo za Pepe Kalle hizi mbili.
Mbili.
Kuna Hidaya na Yanga Africa. Kisha akaniambia pale nini, ilikuwa 2004. Siwezi nikasahau. Akaniambia nini? Hivi unajua hii Yanga Africa ni timu ya Tanzania ya mpira? Hapo na mimi refu yangu.
Wewe ulikuwa ufahamu bado?
Mimi sifahamu, lakini refu yangu na mimi kwenye niko pale Burundi wananiambia kama Zaka, unajua wewe unaweza katisha sana kwa uimbaji wako ukienda Tanzania. Sababu Tanzania wanaimba rumba kama hizi zako.
Yeah, zipo.
Kuna FM, kuna Twanga, kuna Msondo, kuna nini, kuna Kudu. Ukienda pale unaweza kaiti sana. Akaniambia hii timu yenye huyu mzee aliimbia hii ni timu ya mpira iko Tanzania. Sasa kutokana na mimi refu yangu ilikuwa naangalia Tanzania, sijui naelewa. Basi ikatuma sana nifuatilie sana. Sasa mimi nasikia tena Bulamari. Bulamari yule mzee Bulamari mwenyewe. Mke wake ndani ya Kongo pale Bukavu. Ndio mwenye alikuwa anasimamia hii sports, sigara za sports.
Okay.
Unaelewa, walikuwa wanamuita mama Bulamari. Sijui naelewa. Sasa nikuja rais wetu Bulamari. Nikakuja kusikia tena story ya kina Nonda Shaban. Unaelewa?
Shaban Nonda, yes, to Young Africans, Uholanzi huko.
Shaban Nonda. Sasa unajua Shaban Nonda alikuwa mtu mwenye alikuwa na jina kubwa. Ukipata ile profile yake, sasa alitoka hakuwa na jina hili. Lakini sasa alifika kule Ulaya lazima uangalie alianzia wapi, akaenda wapi, akaingia.
Yeah. Yes.
So Burundi alipita kwenye timu, Tanzania pia akakuja kupita ndani ya ile Yanga Africa. Yule mzee akanifungua vile vyote. Unaelewa? Hapo hapo kutokana na mimi pia ni mzee nilikuwa napenda soka sana. Mimi napenda mpira sana yani. Sasa nilifika Tanzania, nilifika siku moja nilikuwa nasikiliza Radio 1. Ikafika habari punde, nikasikia tu ile wanakataka ile. Habari punde. Sasa hivi ndani ya Kawe watu wa Simba wanalia. Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, wanasema habari punde, kuna habari inatokea sasa hivi, hebu sikilizeni. Mtu akasema tunatafuta kupigia, wanasema kwenye viwanja sijui vya Kawe kuna watu walikuwa wanafanya mazoezi. Alafu 2000 na ngapi sasa? 2009 hivi niko Tanzania sasa. 2009 niko Tanzania. Watu walikuwa wanafanya mazoezi, lakini kuna timu nyingine imeenda pale imewavamia na inawafukuza kwenye uwanja. Ngoja tumuite huyo, sijasikia timu gani ana nani. Ngoja tumuite yule mkuu wa hiyo timu tumsikilize. Sasa nikasikia bwana hapo kwa live ndani ya Radio 1 ni nini inatokea huko? Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi hapa, tumeshangaa tu watu wamekuja mara moja wametuvamia, wanatuambia tutoke kwenye uwanja. Njoo akina nani hao? Njoo mtu akasema njoo wana Yanga hao. Yanga hao wamekuja, sisi Simba tunaona tu wanatuvamia mara. Nikasema hii timu ni timu ya kibabe. Sasa na mimi kama vitu vya kibabe hivi ndio mimi napendaga. Unaelewa? Njoo ile timu hii na njoo ile Yanga. Basi hapo hapo baba. Unaelewa? Hapo nikasema hapa mimi napendaga na mimi. Unajua vitu ya moto moto kwa sababu Yanga haina mtetereko ama sijui kwa yaani Yanga ni shosho.
Kuyumbishwa yumbishwa ile.
Na mimi nikasema mimi pia mzee wa shosho. Na hii ndio itanipatia stress. Sijui unaelewa. Na pale mimi napenda timu ya Ulaya Barcelona. Unaelewa? Na isitoshe hizi timu iwe Yanga, iwe Simba. Kusema kama mimi ni Mkongo, ndio maana nipende tu TP Mazembe ama nipende sijui timu zinatoka Kongo.
Yes, Vita Club.
No. Hizi ni club. Maana ya club ni kusema yani mchanganyiko wa wachezaji. Ndio maana unaona kuna Warundi, wa Kongo, wa Ivory Coast, wa nani, ikwe Simba, ikwe Yanga, ikwe Azam, ikwe ile TP Mazembe, ikwe ni so ni club.
Yeah, mataifa tofauti tofauti.
Club uko na ile moyo wako unaweza kupenda timu yoyote ile. Kama sisi tuko hapa sisi ndani ya Afrika. Unapenda Barcelona, unapenda Arsenal, kuna mzungu anakujua.
Hapana.
Lakini unakufa nayo tu. Na ikishinda wewe unakosa hata kula kwenu, unajiuliza au mtu vipi hii Manchester atafuta kufa nayo ya nini?
Kweli.
Unaelewa? So kwa kupenda kwangu inakuwa swali kubwa sana ya watu wanauliza kama Zaka, wewe TP Mazembe kikuja unawasaliti? Nikamwambia no, hiyo sio timu ya taifa. Hiyo ni club. Simba na Yanga ni club. TP Mazembe, FC Vita nini, Muungano, Shalulile nini nini, zote zile ni club. So wewe kama shabiki wa mpira, pale kwenye unaona furaha ipo, kama mimi nilionaka wala jamani ubabe wao. Na mimi mwenyewe napendaka kusema wababe Young Africans. Na mpaka leo na nikavamia na nikaingia ndani na ikanivaa na ikanikula na mimi mwenyewe nikaikula na ikanimeza na tukamezana na mpaka leo nikakuwa mwanachama na nyimbo nikatoa, na sio nyimbo moja.
Mwanachama uliye hai.
Sasa mtu anaweza kuja eti timu yote ya Kongo inatoka kule Kongo club inakuja cheza na Yanga. Baba, kama unakuja kucheza na Yanga pita huku mimi nipite. Ukikuja kucheza na Makolo nitakushabikia.
Yeah.
Nitakushabikia kweli kweli. Lakini ukisema tu bwana yeye mimi natoka Kongo kule vile kuna jamaa fulani. Mimi Yanga hii ilituma hata mimi nachukua. Unajua hiyo story ya kusema kama TP Mazembe anakuja kucheza na Yanga hapa nikakataa TP Mazembe, nikamwambia mimi sina passport ya TP Mazembe, mimi na passport ya Kongo, sina ya TP Mazembe. Hersi ananijua mimi, rais wangu Hersi, engineer Hersi. Ananifahamu vizuri, mwenyewe nikampigia hata simu sasa hivi. Rais, mimi nakosa hela ya kulipa nyumba, atasukumia hata 400,000, 500,000. Mwana mimi yule Moise Katumbi anijue baba. Siwezi kujipendekeza kwake, never. Sina kumshe kweli. Ile ndio ukweli, Moise Katumbi anijue tutakutana naye na wapi. Sasa Hersi ananijua, Arafati ananijua, mzee wangu mwenyewe GSM ananijua. Viongozi wetu wa Yanga wananijua, mashabiki wa Yanga wananijua na support iko juu. Sasa utaniambia tu timu kwa sababu natoka kule. Mimi mwenyewe ni sawa kuwa mlowezi. Mlowezi maana yake nini? Mtu mwenye anafanya miaka. Wewe unajua mimi na miaka mingapi hapa? Mimi bom la Gongo la Mboto lile linapiga niko.
Napiga upo hapa Bongo.
Mzee Remmy Ongala anafariki, mimi naenda kumwaga Biafra.
Upo.
Sisi tuleta makirikiri hapa, niko Lufita bendi.
Oh yeah.
Tunatembea na makirikiri.
Yeah.
Kuna mtu tuanze ona Jimmy Manzaka ni jana, lakini kile kilikuwa kimenipoteza kwenye tasnia ya muziki na mpira kwa sababu nilisafiri nikaenda Dubai. Dubai pia nilifanya miaka mingi kama miaka 9. Na nilikuwa na bendera mnakuja likizo hapa naenda hivyo. Na ndio maana watu hawakuniona sana kwenye game ama kwenye muziki hivyo hivyo. Na sio ndio sasa unaona sasa nimekuja hivi wakaona kama bomb fulani, kwa sababu bomb sio local.
Na tuja
Hiyo sio local. Yaani inakuja KOG. Original kabisa, ki international zaidi. Sio unajua tena mtu akitoka kwenye mapepo huko. Haiko hautakuwa kama mtu mwenye anatokea wapi? Nchi za hapa jirani jirani.
nchi za karibu karibu, yes.
Yaani unatoka
Unatoka juu kabisa wanapopa aim watu wengine.
juu kabisa sasa. Ya sasa nilishuka nikashuka na moto na nyuma na mpaka wengine wakaogopa wakasema mtu gani huyu Yanga mwenye anakuja, mbona jamaa fulani, wakashtukia. Wakashtuka kama ni nani, lakini njoo ule Jimmy Manzaka sasa mfalme wa Rhumba huyu mwenyewe. Hajatoka Kongo, hajatoka anatokea Poto, Ulaya.
Sawa Manzaka. Sasa unahisi ni kitu gani, kwa sababu tuna club hizi mbili kubwa, mafarasi, mbio za mafarasi wawili wanasemaga kwenye ligi, Young Africans na Simba.
Ndio.
Unahisi ni kitu gani kinachowafanya Young Africans wana ile connection na jamii ya watu kutoka Kongo ya moja kwa moja, ukitoa yani wako wachezaji ambao wanacheza Simba kutokea Kongo, na wachezaji wakubwa na wazuri tu, lakini natamani kujua yani ile siri ya hata leo ukisikia mchezaji anacheza sijui Meneama, sijui anacheza AS Vita Club kule, sijui TP wenyewe wale, ukisikia tu ni Mkongomani ambaye anatakiwa kuja kucheza ligi kuu Tanzania bara, yani watu ni rahisi sana kumvalisha jezi za Young Africans, yani direct ukisikia yani huyu atakuwa anaenda Jangwani kushinda kwenda upande wa pili. Hiyo hivyo vinasaba unahisi vimetokana na nini vya moja kwa moja vya wachezaji wa Young Africans?
Ubantu.
Okay.
Bantu. Unaona ile nembo ya Young Africa, Yanga Africa. Yanga Africa. Hapo inakuja timu ya wana.
Wananchi.
Sio unaelewa? Kuna manembo fulani zinaweza tuma mtu akufuate. Unajua Yanga Africa, Kongo ni Wabantu. Kongo,
Wabantu.
Tanzania ni Wabantu. Sio unaelewa? Na ukiangalia hakuna nchi yenye na mapenzi ya kama Tanzania na Kongo.
Yes.
Na ndeza nikakupatia tukiingia sana. Kuna hata ile bendera ya Zaire.
Yeah, kabisa.
Ile bendera ya Zaire ilikuwa na kijani, njano na nyekundu. Ukiangalia CCM kijani, njano na kijani na njano, sijui. Ile nyekundu haiwezi kuwa kwa sababu vita haijawahi kuingia Tanzania.
Haijawahi kuingia, yes.
Ukiangalia kuna mwenge. Hiyo mwenge hiyo, mwenge.
Torch.
Tochi ile nende. Ile mwenge ukiangalia kwenye bendera ya Kongo ya Zaire ilikuwa flambeau. Mtu ana mkono afu ana moto.
Okay. Ameshika hii.
Ukiangalia nani ile ya Zaire ile ilikuwa inaitwa MPR. MPR, Mouvement Populaire de la Révolution.
Okay.
Ndio ilikuwa kama chama cha Mobutu cha Zaire, Mobutu Sese Seko.
Sese Seko. Yes.
Hiyo MPR ukiweka kwa Kiswahili ndio inakuja chama tawala cha mapinduzi.
Okay.
So Mobutu na Nyerere Walikuwa na urafiki wa karibu sana.
Mm.
Sio unaelewa?
Mm.
Mobutu na Nyerere walikuwa na ukaribu. Yaani Kongo na Zaire na Tanzania ilikuwa na ukaribu sana.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana hata leo usishangae unaona Wakongo wako wengi sana ndani ya Tanzania.
Mm. Na wanaishi fresh tu.
Vile vile pia Watanzania pia wako wengi ndani ya Kongo.
Wengi sana, yes.
Unajua hata Kongo pale inakuwa sometime usiona kabila yote ile, lakini unakuwa na wasiwasi naye.
Mm.
Lakini ukiona Mtanzania unaona watoto asubuhi asubuhi wanaenda pale kwa tufundishe Kiswahili.
Mm. Mm. Okay.
Yaani wanakuwa na ile wanamuona kama rafiki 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 rafiki.
Eh. Eh. Mm.
Ndio sasa sana vile hapa Tanzania pia.
Mm.
Unaweza kaona kabila yoyote ile.
Mm.
Utakuwa unashtuka, nani huyu? Nani, lakini ukiona Mkongomani hauna ile hofu naye.
Mm. Hauna hamna hiyo.
Sio unaelewa? Hauna ile hofu naye. So ni hivyo. Young Africans ni timu ya Mabantu.
Mm.
Wakongo pia ni Wabantu. Na ukisikiliza kisi kwenye nani, Yanga ndio ilianza ikamzaa Simba.
Mm.
Simba katoka kwa Waarabu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa culture ya Yanga ni Wabantu.
Mm.
Na mule Mbantu OG, kwa sababu ndio kutoka kule Manyema kwenyewe kwenye Songa Nyango kule kwenye watu walikuwa wananunuliwa na Waarabu ni kule Kongo Manyema kule.
Mm. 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 Mm.
Lazima ikue connect, ni yani ni damu ile.
Yeah, okay.
Simba ako na nani yake na anaangaliaga sometimes Zambia, anaangalia wapi kwingine, sijui nielewa.
Mm. Yes.
Na anakuwa na njia zake zenye anaangalia.
Mm. Mm.
Lakini kwa Kongo haumdanganyi, kwa sababu ukiangalia mheshimiwa Rais Mwalimu Nyerere alikuwa vile vile Yanga.
Mm. Okay.
Na ndio unaona kama Mwalimu Nyerere wale watu wakina na isiyo tu akina Nunda Shabanji walipitia pale, kuna mwingine kipa alikuwa mwanamuziki, sijui anaitwa nani, alikuwa Mayaula, sijui alikuwa anaitwa nani yule, na alikuwa kipa mwanamuziki, lakini alipita Young Africans.
Mm. Young African.
Mchezaji yote akitoka Kongo akikuja ndani ya Yanga anajikutanaga kama iko ndani tu Kongo.
Yuko. Yeah, okay.
Sio unaelewa?
Mm.
Kwa sababu spirit ya Yanga ni spirit ya Kibantu. Unajua unaona kutilia ile nembo pale ya Young Africa.
Mm.
Mwafrika ni Mbantu.
Mm. Yani anybody from Africa anaifeel moja kwa moja.
Yes. Na ndio maana unaona Yanga ikienda popote pale ikose mashabiki.
Yes.
Yanga popote pale ndani ya Afrika haikose mashabiki. Amini hicho mimi nakwambia. Yanga iende Kongo itapata mashabiki, iende Burundi itapata.
Mm.
Burundi kuna timu inaitwa Yanga.
Mm.
Lubumbashi Kongo kuna matawi za Yanga.
Mm. Mm.
Ukienda Bukavu vile vile kuna mashabiki mingi na watu wangu mpaka Bukavu. Na isitoshe unaona sisi wengine sio kina Jimmy Manzaka, ni watu wenye watu pia wanatuangalia.
Mm. Mm.
Tumeshafanya majina hata itakuwa kidogo jina lakini jina kubwa pia.
Yes.
Pale kwenye unaona mimi nafuatilia sana na inafuta watu wengine. Wewe unaweza jua leo kama nyumbani kwetu leo Kongo wote ni Young Africans.
Mm.
Wazazi wangu wote wazaa kwa Yanga. Nakwambia kweli, marafiki wangu wengine mimi nakuwa nikiweka vitu tu baba tumefunga ngapi kule Jimmy. Wengine wasikie kwa Lubumbashi kile anafuatilia mechi ya Yanga.
Mm.
Baba, Jimmy Manzaka saa ngapi mechi?
Mm.
Wananiomba program.
Mm.
Ni hivyo yani Yanga ile slogan yake hiyo ya Young Africans. Young Africa. Baba, ile imechukua kitu kubwa. Yaani ile jina tu kisha wewe Mwafrika yoyote yule.
Mm.
Ukishasikia tu mtu anasema timu gani Young Africa? Kwa nini timu zote hazichukue ile Africa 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 Africa?
Okay.
Unajijua ni nembo kubwa, ni brandi kubwa. Na ndio maana ni baba wa yule mwenye anajiita yeye leo anakuwa nani? Au vipi? Baba tabaki kuwa baba, sikio litabaki kuwa sikio, kichwa itabaki kuwa, na hakuna siku sikio itazidi kichwa, never.
Eh, sikio, kichwa.
Na ndio maana sisi watu tuna akili.
Mm.
Tunaenda kule kwenye tunajua hii ndio timu ya Mabantu.
Sawa. Jimmy, kwa watu wasiokufahamu, pengine unajua kuna mwingine anapata bahati ya kukufahamu kupitia unapoliongelea soka, lakini kuna mwingine akishaanza kukufahamu sasa hapo ndo anapita kwenye page anagundua, Jimmy kumbe pia ni mwanamuziki. Anaenda na anatafuta na nyimbo zako sana, anaanza kuzisikiliza, anaanza kuzingatia kwenye playlist yake. Umeona? Tupe kidogo upande wa muziki. Hopefully ulikuwa unaufanya tokea Kongo na ndo ulikuwa unautumia mara ya kwanza kama njia pekee ya kutafuta maisha. Ndio maana ukaenda Maburundi, umekupeleka mpaka Dubai, umekupeleka ma Holland, kote huko umevuruga kutokana na muziki. Muziki kipindi mimi ndo nazaliwa zaliwa, rumba ilikuwa ya moto, album zilikuwa zinatoka na zinaenda sokoni na kala zinagongwa.
Na watu walikuwa wanatengeneza pesa ambayo kwa zama zile ni nzuri tu. Sasa hivi rumba ipo identity, yani ukisikia bado inaku touch, yani kama ni mpenzi wa mziki mzuri, yani ukisikia tu hivi unajua kabisa huu ni mziki wa kuusikiliza kabisa, yani umeona. Lakini kisokoni sokoni haifanyi vizuri sana. Tumeletewa miziki ya aina tofauti tofauti ambayo imevuruga vuruga hapo katikati, miziki mingine kama rumba na taarabu zimekuwa kama zimerudi nyuma. Tulijikwaa wapi?
Ya hakuja kwa kujikwaa kwa sababu unajua kila kitu ni upepo. Kila kitu ni upepo. Na sasa hivi ni upepo ya watu wa Bongo Flava kama sisi tuliwahi kufanya kitambo vizuri. Lakini kwa upepo pia yenye imekuja, wao watu wa sasa hivi wanachukulia muziki biashara. Enzi za kitambo watu walikuwa wanachukulia muziki, watu wa sasa hivi wanachukulia muziki ni biashara, hawachukulii kama ni elimu ya kuelimisha. Sisi kwenye rumba tunajua kama mwanamuziki ni kioo cha jamii. Ni lazima aelimishe na apate pesa pia. Muziki wa sasa hivi ukiimba mambo yenye naelimisha, wewe unaonekana kama hujui muziki. Ukiimba matusi unaonekana kama wewe unajua muziki. So nini inakuja pale? Sisi kama wajua muziki, kwa sababu muziki baba inatakiwa kuwe na bass, solo, rhythm, drama, kibodi, tumba, kichanga yote ile na sauti ndio inafanya muziki.
Ndio.
Lakini muziki wa sasa hivi licha mtasema kama ni muziki mwenye uko kwenye soko, ndio sikatai. Ndio sisi tuko kwenye bass, sikatai. Lakini ni muziki mwenye sio muziki wa kufanya kesho utafundisha wa kizazi kinayokuja. Muziki wa leo ukimwambia DJ niwekee namba 2, DJ yule anakuwekea namba 2, huku hivi kunajaa watoto kama 30 40 wote wanakata mauno tu. Mimi naenda na microphone. Mimi spectator, mtu nilikuja kuangalia muziki. Sijakuja kuangalia ufundi unafanya pale. Ila mimi nakuja kuangalia picha yako. Kwa sababu hata ile nyimbo nikitaka hata nyumbani kwangu kule hata kwenye gari naisikiliza.
Naisikiliza wewe.
Sasa kwa tunaendea kesho, muziki wa kesho tunafundisha watoto. Nani atapiga besi kesho wa kumsaidia yule shakashia? Nani atamwokoa kesho mtu wa kinanda? Nani atamwokea kesho mtu wa kupiga drama? Vizazi vya muziki tunavibana. Muziki inakuwa mtu anaweza fikiri leo muziki wa leo ni kwa mkata mauni tu, ni kwa mcheza show. Lakini sio muziki. Tunaenda kibiashara, lakini sio muziki. Sijui anaelewa?
Yes, ndio.
Yaani tunaenda tunapoteza culture fulani hivi ya muziki. Kwa sababu leo watoto wa leo hawezi kuniambia kizazi cha leo mtu anaweza kazaliwa anasema kama nilikuwa na miaka mingapi nijifunze kupiga kinanda, nijifunze kupiga gitaa bass.
Nipige saxophone niwe kama the late Mafum Bilali.
Ni hakuna, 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 kwa sababu anaona tayari DJ ameweka pale nyimbo. Yeye atakimbilia tu cha kwanza niende studio, na studio kila mtu anaweza kaimba ndani ya studio. Unaona studio kila mtu anaweza kaimba. Yaani hata kuwe nani, hata wewe una sauti utaimba, na hata kama ufike kwenye key, producer atakuja atakuweka kwenye key yako. Lakini sio muziki. Unajifunza nini?
Okay.
Unajifunza nini? Kesho watakuita sehemu yoyote. Tulikuwa tunaona kina Bob Marley, tulikuwa tunaona kina Celine Dion, tulikuwa tunaona kina Michael Jackson akipiga live, ni vyombo vinajaa. Hata angalia nani show ya Lucky Dube haishe mpaka leo tunasikia ni live. Baba, muziki ni live. Sasa vijana hapa wa leo wametupiga kwa hiyo ya kusema kama tutajia mimi mtu mmoja nitajaza watu wote. Lakini mimi kwangu muziki kama hiyo itaniogopesha kiupesa.
Yeah.
Lakini kiufundi wa muziki papa, hata ukuje wewe naenda kugonga. Kiufundi wa muziki wa kutuwekea mimi na microphone pale, wewe ukuje nani, wewe ukuje nani kupasua. Piga gita tuimbe na mimi niimbe. Imba wewe su. Poa, kipesa utanizidia ndugu yangu. Na mimi najua hata watu wengine wataona interview watasema, ah, kwani mtu ashakushidia pesa? No. Lakini tunaangalia pia wa kizazi chetu kingine kitutaacha. Kwa sababu unaona leo ili ukuwe mwanamuziki kuna mtu mulionako ili akuvutie wewe ukuwe mwanamuziki.
Akakuinspire.
Sasa wewe huyu mwenye anakuona leo unamvutia, lakini unamvutia kwenye namna ye sio ya kumfunja muziki. Wala kina Banza Stone tunajua walienda mpaka Chuo cha Bagamoyo.
Mm. Tasuba.
Kasoma huyo.
Mm.
Leo kulikuwa kitu yenye Clouds ilikuwa anafanya tena inaweka nani inaitwa nini hiyo?
Mm. THT.
THT.
Yes.
Watu wasoma kina Barnaba wamepita kwenye shule ya muziki.
Mm.
Kina nani, kina Alikiba walipita kwenye shule ya muziki.
Kina Liba. Mm.
Na ndio unaona wale wasanii wale wenye walipita kwenye ile mashule ya muziki, wale walijua muziki tokea kitambo, leo ndio wako strong.
Mm.
Na ikifikia kwenye show unamwona anapiga live.
Mm. Mm.
Kiba utamwona anapiga live.
Mm.
Ni baadhi ya wale watu ndio watatafanya kama muziki waivuruge kinamna namna fulani hivi. Lakini ile kinamna namna wavuruga sawa, wanapata pesa, lakini badala mtakuja kuona kama haikukuwa na ile nani ya kusema kama inaweza kafanya muziki. Kwa sababu muziki ni ya upepo. Leo ikikuja Wasauza wamekuja na hii tunaruka nayo.
Amapiano. Mm.
Ikikuja wa Nigeria wanaruka na hii, hakuna culture tena ya muziki wa Tanzania.
Mm. Shaondoka hiyo.
Na hiyo piano hata ikipigwa vile unaenda nayo. Wala hivyo utapigaje babako? Utapiga kinamna kwa kini je? Kwa sababu umeiga. Ndio maana unaona Kongo jinsi ilivyo pale. Kongo jinsi ilivyo. Wamebakilia kwenye kitu rumba inaitwa rumba. Fally Ipupa alitafuta kujileta kwenye ile mavitu.
Mm.
Mara nenda kwa nabadilika, mara nenda kwa nabadilika, mara nenda badilika, mara sawa papa. Kisahau rumba yako wewe mwenyewe, lakini Ferre Gola huyo kabaki kwenye rumba tu.
Kastik pale pale.
Pale pale.
Hajawahi kuondoka.
Baadaye Papa Wemba anakuja kufariki. Ilikuwaje? Papa Wemba akamwambia mdogo wangu, wewe unatafuta kutoka kwenye culture ya muziki wetu. Licho unafanya ile mafichi ringi yako na wale watu, lakini usichukulie kama ile ndio kwa muziki wako. Simamia kwenye muziki wako. Muziki wa Kongo ina maana yake.
Yeah, sure, kabisa.
Tokea enzi zile za kina Franco mpaka leo rumba, seben, utadondia tu kama akina dogo kama wanakuja kina huyu Yope ba pesa yo.
Mm. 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 Mm.
Dogo anakuja naye masystem lakini Inos B.
Enos. Mm.
Lakini anarudia mule mule.
Mm.
Lakini sasa hapa tuna ile culture kwa sababu msanii anaweza tokea huyu, kesho mwingine anatokea huyu.
Mm.
Mwingine, lakini mimi naweza nikakwambia kiukweli muziki wa Bongo, kama muziki wa Bongo umeyumba ya kusema kama vizazi kesho haviwezi kuja kujitoa.
Mm.
Mimi naweza kusema ndio ndugu yangu mdogo wangu yule amefanya vitu vizuri, vitu vikubwa Diamond.
Mm.
Lakini mwenendo alikuja nao wa muziki huo sio kupatia watoto wa kusema kama kesho watakuja kujifunza chochote kile kwenye muziki.
Mm. Tutakuja kujifunza.
Hapana.
Mm.
So hii ni kizazi cha Diamond hiki.
Mm.
Ni kizazi cha Diamond, nitasemaje? Hii ni kizazi cha Diamond. Hii upepo wote ni ya Diamond. Unakumbuka sisi wakati Clouds ilikuwa anapiga muziki ya dakika 8.
Yeah.
Lakini ikakuja kufikia mzee wangu Ruge marehemu, Mungu apate kumrehemu mahali alipo.
Mahali pema peponi.
Peponi. Pa dakika 4. Ha? Tuweza sisi bendi mko kama wanamuziki 10. Mtaimbaje dakika? Ulikuwa kutana nyimbo za FM Academy na ile nyimbo inaitwa Ngwasum ile ya NKN. Voko 12. Na Radio 1 itapiga na kila radio, lakini wakakuja pa.
Tunataka ya dakika 4.
Ile yote ilikuwa kutuvunja kwanza huku, wasimamishe kizazi kipya. Na kizazi kipya kikasimama, lakini kimesimama vipi?
Kime ki.
Kizazi kile kilikuwa cha kina LJD kilisimama vizuri. Hawezi kunihitaji LJD hapo, mwambie tu dadangu machozi machozi bendi ulisikia kina Kichife hapo, unaona?
Mm. Mm.
Kina nani hapo, kina huyu nani kama wanipenda nani TID.
TID Top Music.
Unaona wakifika tena na wanakatika.
Mm.
Muziki njoo hivyo baba, muziki ni kuchanga kila kitu ndio inaleta ile muziki.
Mm.
Sasa siwezi kuwakatalia chenye wanafanya, lakini kitu ushauri wangu naweza nikawapatia watoto wanakuwa bongo flava sasa hivi.
Mm.
Wajitahidi hata zile nyimbo zao zilizokuwa wanaipiga, wanaweza piga nyimbo ndani ya studio, lakini ukipiga show, piga live ndugu yangu. Na ukipiga live sio kutuonyesha tu unaweka vyombo kule, kwa sababu tunajua hizo system. Unaweka vyombo huko nyuma, afu unaweka kama wapiga vyombo wako pale, kumbi wanafanya kwiki kwiki. Hawapige chochote, DJ ndio anaenda na wewe.
Afu.
Unasikia sometimes kwanza DJ anakata kule, ama mpiga vyombo unaona anasimama kwa akili, muziki inaendelea. Sasa niuliza kwa nini tudanganye? Toa vokum. Fungua sauti. Kuimba na DJ haitakupatia sauti, haitakupatia nani yote ya muziki. Fungua, fanya mazoezi, usifanye mazoezi pia. Mwanamuziki hatakiwi kuwa robot. Mwanamuziki hatakiwi kuwa mabausa. No, bausa atakuwa nani sasa?
Jako.
Nauliza, wewe ukikuwa hivi, bausa atakuwa nani? Kwa sababu unajua kwa kupiga chuma, ukipiga chuma sana, sauti inabana. Mtu anaibia kwa tumbo.
Okay.
Mtu anaibia kwa tu.
Mm.
Ndio maana mwanamuziki hatakiwi chuma, mwanamuziki anatakiwa yani push up nyingi.
Mm. Mm.
Unakuwa na kachuma ka mkononi.
Kadambe fulani hivi.
Lakini kitu cha mwanamuziki inatakiwa sana push up. Yaani hiyo nani?
Kukimbia, Yes.
Chaka kukimbia uwanja. Pums. Sasa kizazi cha leo six nini mnaita?
Six pack.
Kama una six pack, mademo hakupendi. Kama hujavimba kama nani hivi, au momole. Lakini tukiangalia wasanii wetu, wasanii wa mbele nao wako hivyo. Kina Eminem walikuwa hivyo. Michael Jackson alikuwa kama mimi hapa. Na alikuwa na hela balaa. Sasa wewe mwenyewe unakuwa hivi. Bausa kwa atakuwa na mwili gani? Basi kama uko hivi, acha usikuwa na mabausa kwa sababu una nguvu ya kupiga watu wote. Au vipi? Sasa wewe unakuwa hivi na mabausa nao wanakuwa hivi. Kuna sometimes mwanamuziki anatembea sasa hivi aujue bausa ni nani, aujue mwanamuziki ni nani.
Mwanamuziki ni nani?
Lakini kitambo tulikuwa tunajua ukiona mtu anavimba hivi, unajua bwana huyu ni mlinzi mwenye anachunga. Mbona yule jamaa ule boxer ule wa Umarekani ule anaitwa nani yule?
Nani ati?
Ule balaa ule jamaa wa Marekani kadogo kadogo hivi.
Floyd Mayweather.
Angalia kaka jamaa. Kadogo lakini angalia ni watu sasa. Lakini hapa kwetu baba kama hujapiga chuma wapi? Sasa mwanangu unapiga ile chuma, sasa utakutana na microphone unapiga live. Nafikiri sauti itatoka.
Sauti haitoki.
Sauti haitoki. Sasa watu wote wanaleta sasa hivi hatuna tena mziki kama mziki. Tunakuwa na vitu tunaanza enda kibiashara zaidi. Melody wako nazo vizuri, kila kitu wako nazo, lakini wajikite kwenye vitu fulani. Wakamate ile lego akina Kaka Sawa, akina Bushoke, wakina Banana Zorro, wakina Legend, kina Reshi. Sio ukiingia huko, sio ukipiga gita hii, ama ukipiga kinanda, ama ukipiga drum ndio unakuwa wa zamani. Unakuwa zilizopendwa never, njoo mziki. Mziki wa dance njoo baba, njoo mama. Sijui unaelewa? Mziki wa dance haiwezi kuisha. Mziki wenye unapigwa magita yote kila kitu vyo haiwezi kuisha hata siku imoko. Hata uzeeke vipi. Na ndio maana nakwambia mwanamuziki hazeeki.
Ipo.
Wala kina Nguruka, kina Kofi leo ungeona waimbi.
Yeah, kweli.
Mchezaji wa mpira anazeeka lakini mwanamuziki hazeeki.
Hazeeki.
Ila hawa ndugu zangu hawa kwenye umri fulani hivi watakuja kuchoka kwa sababu unaona mimi mwenyewe aibu kwanza. Yaani mimi mwenyewe katika tu na CD yangu kweli. Haitakiwi. Bora ningeenda na wajimaintain kukamata ile sauti. Na ile kupiga piga vyuma vyuma haitakiwi. Mwanamuziki, chukua norm ya muziki. Jua muziki nataka nini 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 nini. Sio tu unaenda tu kwa sababu nikikuwa hivi njoo mimi kule wataniogopa. Ndugu yangu, mwanamuziki haogopwe, mwanamuziki anapendwa tu. Yeah.